Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa ulimwengu, Allah ambaye akitaka jambo aliwe litakuwa na lile ambalo halitaki haliwezi kuwa. Na msifu na mtukuza, ni mmoja, hana mshirika. Nashuhudia kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake Allah, pia mjumbe wake. Amani na salama zimfikie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jamaa na sahaba na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu Allaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ndugu zangu Waislamu, tunasoma maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kusoma maneno yake ni milatu Ibrahim. Abu Hurairah siku moja alipita sokoni, wakati kana suq karibu min masjidi Nabii sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa soko ya Madina iko karibu na msikiti wake, kwa sababu vitu ambavyo alianza kuvianzisha inda usulihi min Madina, alianzisha msikiti, akaanzisha na nidhamu ya nchi, kisha akaweka udugu baina ya Mansar na Muhajirin, kisha akaweka na soko, kwa sababu ndani ya soko kunapatikana uhai wa binadamu na ndani ya msikiti kunapatikana uhai wa roho. Kwa hiyo vyote vinahitajiana. Waislamu, Abu Hurairah alipofika sokoni akasema, nashangaa nakaa sokoni na ilhali mirathi ya Mtume inagawiwa. Thumma tawajjaha an-nasu nahwa almasjid, wote wakaenda msikitini wakakuta hakuna kitu kinagawiwa, lakini walikuta ila dhikr wa kita wa qira'atu al-Qur'an, walikuta vikao tu wanasomesha Qur'ani na dhikri na kusomeshana wao kwa wao. Hivyo wakarudi wakamwambia Abu Huraira, atabu wakawa wamemlaumu Abu Huraira, wakasema umetudanganya. Akasema hapana, na mitume hawarithishi mali bali wanarithisha elimu. Kwa hiyo mirathi za mitume ni kurithisha elimu. Kwa hiyo ukisoma maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fakaannaka warithta, utafikiri wewe umemrithi, utakuwa kama umemrithi. Waislamu, mtunzi wa kitabu amesema kauluhu wa sabru dhiya, subira ni mwanga, ni nuru. Ukiwa na subira unakuwa na nuru. Subira katika lugha alhabsu ni kufunga, kufunga kitu, na subira inatoka katika neno asabru wasibru. Subira na shubiri vyote vina maana moja katika lugha ya Kiarabu, na asili moja. Shubiri inaitwa sibru na subira inaitwa sabru, na vyote vina maana moja. Na mnafahamu vyema ya kuwa sio kila mwenye kunywa shubiri huwaga anatabasamu. Kuna uchuku na ladha ambayo si ya kawaida, ndivyo hata subira itakuwa ni hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wakasema ai li sahibihi fi sairihi wa tariqihi, subira inampa mwanga na nuru mwenye nayo, fi sairihi wa tariqihi, katika njia yake ambayo anaichukua. Almuradu bisairi asairu, inawezekana ikaja kwenye njia ambayo ni hisan, barabara, na inawezekana ikaja kwa mwelekeo wako au msimamo wako. Sawa. Qala taala qul siru fil ardi, almuradu bisairi huwa sairu bil afkari wal afham wal adhan wal uqul wal aqdam. Mwenyezi Mungu amesema tembeeni katika ardhi. Unaweza ukatembea katika ardhi, sio lazima uwe umetoka tatanakalu min makani ila makani. Unaweza ukatembea hata kwa kusoma na ukaijua ardhi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu wakati alisema tembeeni katika ardhi muone, alijua ya kuwa mtu anaweza akasoma. Kuna watu walijua kama kuna kontina zitakuja na hazijakuja, lakini kwa kusoma. Sawa. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama hakufikaga Afrika, sawa, lakini maswahaba zake walifika mpaka wakaenda kufungua msikiti Al-Iskandaria kule Alexandria, na wakaacha Masjid Amr ibn al-As.
Sawa, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akufikaga Persia, lakini alisomesha kuhusu njia hiyo. Uislamu tukufu. Kwa hiyo asairu inawezekana ni hissan wa maana, lakini na tariqi inawezekana ni hii ambayo mnaiona. Kwa hiyo wakasema wa hadha sabru, subira ndivyo ilivyo, yahtaju al-abdu ilayhi, yahtaju ilayhi al-abdu fi jamii umuri, kila mambo yake binadamu anahitaji subira, ya dini na ya dunia yote anahitaji subira. Ya dunia ukiwa na haraka unaweza ukala haramu, ukiwa na haraka unaweza ukachukua vya watu, ukiwa na haraka unaweza ukabadili hata fatwa, ukiwa na haraka kwa sababu ya dunia. Kwa hiyo binadamu anahitaji, mja wa Allah anahitaji subira katika dunia wa ukhra, dunia yake na akhira yake. Wa huwa manzilatun adhimatun min manazili as-sairin, ni etape kubwa katika etape ya watu ambao wanatembea katika njia ya haki. Tusahibu almuslimu ay almuslima fi jamii umurihi, yani kuna haja ya hilo jambo lishikamane na Muislamu katika mambo yake yote yote ya dunia. Tarayah wa tasbir alayhi. Katika dawa ni kawaida, hakuna dawa inakuwaga eti unafurahia, dawa inakuwaga nzito kwa kweli. Mmenielewa vizuri? Dawa ni ngumu. Msizani kuwa wale ambao mtaanza nao ndio mtamalizana nao, mtamaliza nao abadan. Dawa mnaanza kwenda mko wengi, kisha ukajikuta huko mmoja. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kuna watu watafufuliwa hawana mfuasi mitume, na kuna watu mitume watafufuliwa maahu rajulun, mmoja tu au rajulan au wawili. Ndio kanuni ya dawa. Waislamu watukufu, inahitajika hili neno, hili etape, hichi cheo kilazimiane na mwenye nacho au Muislamu katika hali zote za maisha, za dini, mfumo wa maisha, ndani ya ndoa, vyote. Kwa sababu hata kama hauna subira ndani ya ndoa utaikimbia ndoa. Kama huna subira ndani ya ndoa utaikimbia ndoa. Kuna kuchukizana, kuna kuumizana, lakini usije ukasubiri katika lile ambalo haliwezi likasubiriwa. Kuna lile ndani ya ndoa haliwezi likasubiriwa. La tuswali mwanamke aswali, sasa utasubiri nini? Aswali wala sio Muislam. Qala ta'ala fa in tabu wa qamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fi din. Mtu akitubia kisha akasimamisha swala na akatoa zaka, huyo ndio ndugu yenu katika dini. Mwanamke ni mzinifu, hauna haki ya kusubiri. Sheikhan kana au imam, uwe shekha au imam, hakuna haja ya kusubiri, kwa sababu kama ukithubutu kufanya hivyo utakufa ghamman wa hamman wa nara, stress itakumaliza ufe, au uzungumze lugha ya Kiswahili katika swala. Kwa ndugu zangu Waislamu, hiyo ni subira. Lianna sabra alladhi huwa habsu nafsi, subira ni kufunga nafsi yako, kuizuia nafsi yako. La qudrata indahu ala alqiyam biha, huna uwezo wa kitu kukifanya au kukisimamia. Ndio subira hiyo inapokuwa. Unasubiri kwa kitu ambacho una uwezo nacho. Mathalan, maswaibu mulima, mitihani, lazima uwe na subira kwa sababu haviko katika mikono yako. Kumpoteza mzazi wako haviko katika mkono wako. Mama yako kumpoteza haviko katika mikono yako. Kukosa kazi, unaweza ukatafuta kazi ada rasmi miaka yote, na wenzako wanatoka kimaisha, anatoka anakwenda, wewe unatizama. Lazima uwe na subira, lazima uwe na subira. Kwa hiyo subira inahitajika katika jamii wa ahwali kama kadhalika katika kazi zako. Unaweza ukafanya kazi ukapata na mtihani katika hiyo hiyo kazi. Bosi akawa ni mtihani kwako, anahitaji uteleze ili afikie kukukata mshahara. Nyumbani pia hata zile chenchi warudishi, mfanyakazi naye anakufanyia visa ili ufikie kufeli. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo wakadhalika almaasi allati umira alabdu bitarkiha, na hivyo maasi ambayo mja wa Allah ameamrishwa kuyaacha. Waislamu, hakuna nafasi ya sisi kufanya subra kwenye maasi eti tutafanya tutakuja kutubia. Tunatubia hivi hivi. Wale walioanguka katika matatizo lazima wataraja warudi katika haki. Waislamu watukufu, na hapa ndipo watu wanashindwa kuelewa. Kuna amru wa nahi, amri na katazo.
Amri utafanya kadiri ya uwezo wako. Mmenielewa vizuri? Amri utafanya sawa na nguvu zako. Katazo utaacha, hakuna sina nguvu, nina nguvu. Fahimu wala la? Katazo ni kuacha qat'an. Ndio maana maswahaba wakati wanaamrishwa kuacha pombe walikuwa wanakunywa mle, walikuwa kuna watu wamo wana pombe zimo katika vinywa vyao, majuha walizimwaga zile, walizitema. Wakati Mwenyezi Mungu anawaambia fahal antum muntahun, mtaacha pombe? Nasema muache pombe, walisema ntahaina, ntahaina, walizimwaga zile pombe moja kwa moja. Tizama, hawakusubiria. Kwa ndugu zangu Waislamu, katazo likija hakuna eti tusubiriane. Na hapa mimi sijui ni nini Burundi, sijui tunakwama wapi. Kwenye katazo hakuna kusubiri, lakini kwenye amri utafanya kadiri ya uwezo wako. Hapa nasikika vizuri? Qala ta'ala fattaqullaha mastata'tum. Mtume amesema idha amartukum bi amri, nikikuamrisheni jambo lifanyeni kadiri ya uwezo wenu, nikukatazeni acheni. Hivyo ndivyo Mtume alizungumza. Kwa ndugu zangu Waislamu, la yumkinu tarkuha illa bisabri. Ndugu zangu, kuacha maasi hauwezi ukayaacha isipokuwa uwe na subira. Kuacha maasi lazima uwe na subira ya kuacha maasi, uvumilie, maana kuna uzito, kuna uzito mkubwa. Haiwezekani mathalan watu wakuite, hata kama ni watu wabaya, wanakupa dala 200, wanakulipia na kipando, njoo tu. Sasa nani atapanda? Ni wachache. Na hivi siku za usoni mtaona wakadiani wameshajipanga na wameshanunua makaeli, nikwambie, wataanza kupita katika vyuo vya Kiislamu wanagawa makaeli. Hapa ndipo fatwa zitaanza kuwa fatwa mpya, manzalallahu biha min sultan. Watachukua makae kisha waseme sasa sisi tumekuwa wakadiani, sisi tunachukua tu. Mmenielewa vizuri? Ahsin ila an-nas tastabit ila an-nas tastabit qulubahum, watendee watu wema utaweza kuzimiliki nafsi zao, utaweza kuzimiliki. Mathalan washia Burundi yuaduna bil aswabi, ni kwa hivi vidole vyetu, lakini siku ya sikukuu zao wanatoka wapi? Ni sisi sisi wanakupa 20,000 au 30,000 siku masaa mawili tu, ukirudi sasa tumekuwa washia. Kwa hiyo wakati wakatazo watu wanatoa fatwa ambazo hata shetani hajawahi kuzitoa hizo fatwa. Wakati wakatazo, wakati wa muharramat. Hapa ndipo tunafeli Waislamu. Maasi kuyaacha ni lazima, ni sabr, ni subira, ni subira kweli kweli. Fahuwa yasbir nafsahu wa yahbisu an failiha, ni kusubirisha nafsi yako na kuiziwia kutokutenda yale maasi, naiziwia nafsi, na ndio subira ngumu. Subira ziko aina tatu, nitakuja kuziona. Kwa ndugu zangu Waislamu, famaqamu ataa wa adamu almasi yahtajani ila sabri. Jamani, kumtii Mwenyezi Mungu na kuacha maasi vinahitaji subira. Lifili alula wa tarki al-ukhra, kwa sababu cha kwanza ukiamrishwa unaamrishwa kutenda, na cha pili ni kuacha, na ndio Muislamu huyo. Muislamu ni kufanya na kutenda, kufanya taa, kuacha maasi. Wakadhalika masaibu almu'lima allati yusabu biha min mauti azizin au faqdi mali au waladi tahtaju ila sabri ila aqdari llah. Jamani, misiba yenye kuumiza, misiba yenye kuumiza ambayo inamsibu binadamu, hiyo misiba kama mtu kufa, maana anaweza kafa mtu wako wa karibu, mathalan mzazi wako wa kike akifa, sio sahlul manal, sio jambo la kawaida kwa kila mtu, na hata wa kiume hivyo hivyo, ndugu yako, mke ni ashaddu balaa, ni mtihani mkubwa, sawa. Kwa hiyo haya yote ni katika mitihani mikubwa mikubwa, ni katika mitihani mikubwa mikubwa. Na kifo au kumkosa mtu mpenzi wako ni katika mitihani mikubwa mikubwa. Mingapi? Khamsu balaa, mitihani mikubwa mikubwa ni mingapi? Mitano, ambayo hiyo mitihani ni ufakiri. Mungu atukinge na ufakiri. Kisha al-amrad wal asbab, na magonjwa. Mungu atukinge na magonjwa. Kisha faqdul mal, na kukosa faqdul amal, kukosa kazi pia ni shida.
Ndio maana ukikosa kazi unaweza ukafanya ushirikina ukadai kuwa bimo katika dini. Mfano haya ambayo mnayaona, wanafungua maofisi eti wapo wanasoma ruqya. Anzalallahu biha sultan. Mtume hakufanya hivyo. Madama hakufanya, sisi tulitoa wapi? Kufungua maofisi na kusomea watu zura na buhtana. Tena wake za watu, na nyinyi hamna wivu. Wanawapeleka wake zenu huko. Wanawapeleka wanawake, unakaa katika khalawat. Na ndio maana wakitoka huko ukiwaambia, wanakuambia kila mtu ana yake. Kila mtu ana yake. Mambo gani haya? Haya yote ni kukosa kazi. Haya yote ni kufanya nini? Kukosa kazi. Ni mtihani mkubwa. Mungu atupe kazi. Kisha faqdul mahbub, kukosa mpenzi nako ni mtihani mkubwa. Ndio mzazi, baba, mama, mke na mtoto na wengine. Au faqdul mali, anasema hapa hata kukosa mtoto ni mtihani. Watahtaju ila sabrin ala aqdarillah, lazima tusubiri katika makadara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe hutokuwa wa kwanza katika hilo, hutokuwa wa kwanza katika kukosa, hutokuwa wa kwanza katika mtihani, huwezi kuwa wa kwanza. Kwa tasbiru ala aqdarillah tabaraka wa ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukadiria na anatupa mitihani baadhuna baadha, mitihani sisi kwa sisi. Washehe watakuwa na mitihani wao kwa wao, lazima pawe mitihani. Usidhani kuwa shehe, hasa kuwa shehe Burundi kama ni vyepesi vyepesi. So wakati wowote unaweza kubadilika. Tusubiri ala aqdarillah. Mwenyezi Mungu amekadiria uwe kitu fulani, utakuwa tu. Mwenyezi Mungu amekadiria maisha yako yawe hivyo, utakuwa tu. Mwenyezi Mungu amekadiria uzaliwe yatima, utakuwa tu. Mwenyezi Mungu amekadiria udhalilike, hadi aqdarullah. Hadi aqdarullah tabaraka. Makadara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni makadara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na wewe na mwenzako, mtu anaweza akakukadiria uwe na mtihani. Mathalan, mke wa Lut, mke wa Nuh, ni mitihani kwao. Ni mitihani kwao. Kwa hiyo asharu man qablana, sheria ya waliokuwa kabla yetu ilikuwa inaruhusu, lakini sheria yetu hairuhusu kukaa na makafiri. Mmenielewa vizuri? Sheria yetu hairuhusu kukaa na makafiri. Mwanamke akiwa kafiri huna haki ya kukaa naye, lakini wale walikuwa makafiri, kanata tahta abidaini min ibadina salihin, walikuwa chini ya waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa, lakini wao walikuwa makafiri, Mungu amethibitisha. Fahamtu mwandani. Lakini sheria yetu sisi, kwa sababu sheria inakuwa inabadilika kulingana na mitume. Waislamu watukufu, kusubiri katika aqdarullah. Aqdarullah ni kupangilia. Utanyonga watu eti kwa sababu huyu mliishi naye ametoka kimaisha. Utaua watu kwa sababu fulani utakuwa mshirikina, utashiriki. Mtoto wa fulani amekuwa hivi, utaumia. Kutokusubiri ala aqdarillah tabaraka wa taala. Fasabru bi anwa'ihi thalatha, subira kwa aina zake tatu. Asabru ala ta'ati llah, subira inagawanyika, ina aina ngapi? Tatu. Subira ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kumtii Allah ni mtihani. Mungu alituweka hapa liyabluwana, atupe mtihani. Huyu mtihani wa kutuamrisha tumtii, mathalan ala sabili almithal, hivi hapa tuko tunapokuja kuswali swala ya Isha, mnaona kama idadi itakuwa kubwa, lakini salatu alfajr, sala ya alfajiri, hata kuna wengine ni viongozi, maimamu na mashekhe wanaweza kuwa na huyo mtihani. Kwa hiyo hivi vyote lazima viwepo. Asabru ala ta'ati, kusubiri katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Ta'ala, wa innaha lakabiratun illa lil khashin, sala ni nzito, ni kubwa, isipokuwa kwa wanyenyekevu, isipokuwa kwa wanyenyekevu. Amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, kukataza mabaya, kuamrisha mema na kukataza mabaya. Mnajua kuwa ni ibada, ni toa. Wakati Mwenyezi Mungu alisema tuamrishe mema, tuamrishe mema. Kuna wakati yule ambaye anayekosea ni kaka yako, ni ndugu yako, ni familia yako, unafanyaje? Ha? Utafanyaje? Lazima umwambie. Lazima umwambie. Amru bil ma'ruf, kuamrisha mema, na ndio maana yaqillun, kuamrisha mema kunakuwa ni baad, ni shirdhimatun qalilun, ni wachache. Kwa sababu ukiamrisha mema kuna yale ambayo yatakuelekea wewe, lazima uyaache. Mnanisikia vizuri? Kuna yale ambayo yanakugusi wewe mwenyewe mzungumzaji, lazima uyaepuke. Lazima uyaepuke. Amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Kwa hiyo ni subira ala ta'atillah.
Wasabru an maasiyati llah, na subiri, kusubiri katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hakikisha kile ambacho Mwenyezi Mungu amekataza uwe mbali nacho, uwe mbali nacho. Kuna mtu anataka tuishi mujamalata, unaona twende taratibu taratibu, haiwezekani. Hicho kitu hakipo katika dini. Watu ambao wanamwasi Mwenyezi Mungu, fala taqud ma'ahum, usikae nao, ndio sheria. Alikuwa kuna mtu alioa mwanamke Mu'tazila, tena ni Mu'tazila min haythu la aqida, akasema mimi naenda kumbadili, yeye ndo akawa Sheikhul Mu'tazilin, yeye ndo akawa sheikh wa Mu'tazila. Sasa mimi sijui hizi ahdath na waqai wanazisoma wala la. Haiwezekani kama mkae na mtu ambaye unajua huyu anamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, eti utegemee kuwa atakuja. Alafu wengi balaghu 40, walishafikia miaka 40. Wengi walishafikia miaka 40, mnategemea ni kuwasukumia makombora ili wapate kurudi. Wa ila mujamalat hauwezi ukafanya kazi, hauwezi ukafanya kazi. Tuambie ndugu zetu, mnakosea hichi ambacho mnachokifanya. Na alhamdulillah kuambia kumeleta natija ijabia, matokeo mazuri katika biladi, kwa sababu hivi hawawezi wakafanya kosa wakalitangaza kama jinsi walivyokuwa wanatangaza. Hatuwezi tukafikia mtu ambaye atafanya kosa kwa uficho. Hakuna mtu ana haki ya kumjaji wala kuzungumza, hakuna. Lakini ukilileta ala mala minanasi huko huko litashambuliwa. Wasabru ala aqdarillah. Aina ya tatu, subira katika makadara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani yetu kuna walioumbwa wafupi, warefu, wembamba, wanene, weupe, weusi. Usilazimishi kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wakina mama hivi sasa, Mwenyezi Mungu akijalia watakaopata umri mrefu watakosa wanawake weusi. Wanawake weusi wamekuwa adimu, hakuna tena. Sasa mnafikiria wamekwenda wapi kama sio kukataa makadara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Amekuumba na rangi yako nzuri, wewe unagoma ile rangi unaikulia. Ni adamu sabri ala aqdarillah, ni kutoa kusubiri katika makadara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeumbwa mfupi, wewe unakataa. Umeumbwa hivi, wewe unakataa. Mimi hapana, mimi sio mweusi, ni maji ya kunde. Hiyo lugha haipo katika Kifaransa, Kiingereza na hata katika Kiswahili. Inaitwaje sasa hayo maji ya kunde? Hiyo la. Lakini wako wanakimbia aqdarullah tabaraka wa taala, makadara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, hapa mtunzi wa kitabu akawa amezungumza subira inagawanyika sehemu tatu: subira katika kumtii Mwenyezi Mungu, subira katika kutokumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na subira katika makadara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alituumba na akatujalia kuzaliwa katika nchi yetu, sio hivyo ndugu zangu Waislamu? Tumezaliwa katika nchi, alhamdulillah, nchi nzuri. Sasa suala, lau khiyirtum, kama angelikupeni khiari mzaliwe, mchague mtazaliwa wapi, nyie mnajua wapi mngechagua. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni kutokukubali makadara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angekwambia utazaliwa Mwarabu au mzungu au mweusi, wewe mwenyewe unajua, lakini kwa sababu ni lazima usubiri katika makadara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima ukubali, lazima ukubali lile jambo. Kwa hiyo ziko aina tatu za subira. Aina ya kwanza tuliizungumza ni taa. Aina ya pili kusubiri kutoka kumwasi Allah. Aina ya tatu ni kusubiri ala aqdari Allah tabaraka wa taala. Qawluhu dhiya'u li sahibihi yudhi'u lahu tariqu sayrihi ila Allah. Ndugu zangu, nataka kuambia kuwa subira ni nuru kwa yule ambaye anaitumia hiyo subira, kwa sababu inamwangazia njia yake ambayo inampeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nimekwambieni kuwa asairu inaweza kuwa hissan wa maana, hissan wa maana. Barabara ya kwenda kwa Mungu ni barabara ngapi? Ni maanawi, sio hissan. Kwa hiyo madama njia ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni njia ya haki, hivyo ndivyo alilenga mtunzi wa kitabu. Wa min almalumi anna as-sayra yahtaju ila diya'in hatta yuwasil as-sairu sayrihi fi tariqihi nayiratan mudi'atan, na inatambulika ya kwamba mtu yoyote njia ambayo anahitaji binadamu ni hiyo njia yao yenyewe inahitaji nuru, kwa sababu hautofika kwa Mwenyezi Mungu na hauna nuru.
Na nuru hiyo ndiyo subira. Hiyo nuru inamfikisha mwenye subira katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ina mwanga zaidi. Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, hapa ambapo tulipo, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukupa subra, utatomboka. Hamjasikia mtu anatomboka kwenye magrupu anazungumza fulani mtu kadha wa kadha, fulani kadha wa kadha, lakini akifika mbele yako hana uwezo wa kukuacha. Hana. Na mimi kila siku nawaambia mkitaka nije nije, sina tatizo. Popote watakuwa wakitaka nende nende, sina tatizo kwa hilo, lakini lazima pawe shuhudu watakaoshuhudia. Na niwaambia vijana wangu, twendeni, mtaona yatabayanu alhaq, haki itakuwa sawa. Tukaenda na vijana na waliona, kwa nilikuwa nawaambia nyie siku zote niko nawaambia twendeni, na ndo kanuni. Tutakwenda katika haki, tutakwenda kunasihi, tutakwenda kufikisha ujumbe aliyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kana mkana, yoyote yule ambaye atakuwa, yoyote yule akitaka mazungumzo ya kidini ya haki au kutaka kutetea manhaji yake, hakuna shida, tuko tayari kwa wakati wote ule, tuko tayari kwa wakati wote ule. Kauluhu, kauli yake anasema mtunzi, wal Qur'anu hujjatun laka au alayka, Qur'ani ni hoja kwako au dhidi yako. Qur'ani. So, wakati unasoma Qur'ani kuna aya zinakuja kukugusi wewe kama wewe, aya za kutoa unacho utatoa, aya za kulingania, kabla ya kulingania ilinganie nafsi yako, aya za makatazo unaanza wewe kama wewe. Uislamu tukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alitaka tufuate sheria, hakutaka tuifuate juz'an muayyana, yani kiwango maalum. Tunaingia udkhulu fi silm, wote mnaingia kwa jumla. Islamu, Imam Malik wakati wake katika kitabu Abdul Farid cha Imam Abdul Barri, Imam Maliki aliingia siku moja akasikia muadhini anataka kutoa adhana, akaanza tanahnaha, inaitwa tanahnaha, yani mtu akitaka kuanza adhana anasikiliza akamsikia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, akamwambia usifanye hivyo, hiyo ni bida huko unatuletea. Tazama, ndo wakati wa Imam Malik akamwambia usifanye, hakuna kuiacha bida hata kidogo. Hapa nawaambia ndugu zangu, hasa viongozi wa msikiti, yoyote atasapoti chochote katika bida ana wizri na hatoishi kwa amani. Mnaona matatizo, hatoishi kwa amani, wataishi kwa wasiwasi. Watu wote viongozi wa msikiti kuanzia hapa na kwingine huko hawatopata amani mpaka warudi katika haki, watulie tu katika haki. Maana mtu wa haki unapigwaga na vyote unathibiti, hakuna shida. Wakikugusi katika haki, bwana, umefanya kosa na kweli ulilifanya, mara moja tu nakwenda, jamani, hili ni kosa. Kuna mtu alinipigia simu kule nje ananiambia kama unakuwa unakubali, naambia nilikosea. Alikuwa anaulizia habari za familia. Mimi nilishalikosea. Sasa ni unataka niende kwa Mungu niko najitetea. Mambo ya kwenda motoni hiyo mpango mimi sina. Nishakosea, Mungu anisamehe. Lakini watu wa bid'a ni wakavu kweli kweli, hawezi akataraja. Kukosea hawezi akakubali. Watu wabaya kweli kweli. Na hapa nawakumbusha ndugu zangu viongozi wa misikiti, kila yote amesimamia msikiti au nyanja yoyote katika dawa, wallahi akithubutu kuachia watu wabaya, afahamu ya kuwa hatoishi saida, hatoishi na furaha, ataishi kwa najishakisha. Kwa nakwambia, unaamini kwa namaanisha hichi, ukirudi hautakuwapa watu kauli iliyonyooka. Ndivyo hivyo, na mnaona nyakati zinawasumbua kweli kweli. Lakini ukiishi katika haki ni mara moja tu unasema kitu, mimi niko mtu fulani, mimi niko mtu fulani, wana salafiyun, siwezi nikakataa kuwa siko salafi. Kaulan wahida, niko salafiyun, na ndio kauli yenyewe. Lakini sio kwamba niko najifakharisha, sio kwamba niko najitukuza. Huwa manhaji, ndio njia yangu, na Mungu alifisha. Ndugu zangu Waislamu, hali halisi ya mambo ni kuwa Qur'ani inaweza kuwa hoja kwako au zidi yako. Qur'an, aya ambayo umeisoma inaweza kuwa hoja yako, unampa mtu Au zidi yako. Hakuna aya ambayo ni hoja kwa wasomi wote, na wangelikuwa na uwezo wa kuiondoa ndani ya mushafu wangeiondoa. Mwenyezi Mungu anasema watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha, wasomee habari za yule ambaye tulimpa elimu, tulimpa dalili, fansalakha minha, akachopoka akatoka katika mstari, fakana min alghawin, akawa katika watu waliopotea. Mwenyezi Mungu anasema walau shi'na larafanahu biha. Sikiliza gisi Mungu ana detail, utafikiri anazungumzia watu wa Burundi kweli kweli. Walau shi'na larafanahu biha, tungelitaka tungewainua, tungelitaka tungeliwainua. Walakinahu akhlada ila al-ard, lakini walikuwa wanatafuta usawa wa mboga maisha. Haiwezekani tufanye kazi bila kazi, haiwezekani. Narudi tena, walikuwa wanatafuta maisha. Haiwezekani wewe mtu fulani eti utegemee wakusaidie kitu fulani, watu ndio wakusaidie dawa yako, hawatakubali, utafuata manhaji yao. Mnanisikia vizuri? Shekhe fulani unangoja nileteni kitu fulani ya sasa, eh bwana, niazime gari yako, alafu sasa utakosea, nitakwambia mimi, nauliza, nitakwambia haiwezekani. Kwa wakati wa dawa unalazimika kufanya kazi kwanza ili iweze kuboresha dawa yako. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akisema la rafanahu biha, tungewainua, lakini shida walakinahu akhlada ila al-ardi ay mala ila al-ardi mala ilayhi, lakini alikuwa anapenda maisha. Sikiliza sasa, Mwenyezi Mungu anawajibu. Mwamoni kama utafikiri uko unazungumzia Burundi. Ha? Tizameni hali na mpige mchukue hii picha muilete Burundi. Mwenyezi Mungu akasema famathaluhu kamathali kalbi, mfano wao ni kama mfano wa mbwa. Mungu ndo anawaambia, wewe unategemea maamuma wakupe pesa, na kwanza watakuaibisha, hamtoi, na mkitoa mtatuaibisha. Sio hivyo? Mkitoa mtatuaibisha, inakuwa shida. Hivi tu mtoaji zaka na mnatubebesha mizigo, tunawapaga zaka, wakupeni zaka zenu, sio hivyo? Matajiri katika nchi yetu wao wanadai kuwa wanatupaga zaka sisi, na sisi hatuzifikishi kwenu. No, seuze wangelikuwa wanatoa tungeishia wapi? Tungeishia wapi? Lakini dalili adaya, mlinganiaji anafanyaga kazi, kisha katika kazi zake zimpelekee yeye kulingania katika haki. So, kama ukiwa na boss ambaye ni mubtadia, yani amepinda kweli kweli, naambia siku gani utamwambia? Au bosi wako akawa muibadi, mimi nawauliza, utasema nini? Utasema nini? Bosi wako akiwa ndo muibadi utasema nini? Au bosi wako akiwa anafanya maulidi na wewe ndo imamu katika huyo msikiti, mnasemaje? Mnasemaje? Utazungumza maulidi? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema walakinahu akhlada ila al-ard, lakini walikuwa na wamemili, amemili katika ardhi. Hii ni aya hujja kwa kila msomi, ni hoja kwa kila msomi. Kwa ndugu zangu Waislamu, Qur'ani ikawa imesema hujjatun laka au alayka, hoja kwako au zidi yako. Ay la yakhlu halu al-abdi ma al-Qur'ani min wahidin min ithnain, imma hujjatun laka au alayka. Jamani, mja yoyote hawezi kuepuka hizi hali mbili, moja katika hali mbili, ima Qur'ani iwe hoja kwako au iwe hoja zidi yako. Mungu kasema wala takrabu zina, sio hivyo jamani? Si aya. Sasa unataka nini banatu nas? Unataka nini mabinti wa watu? Unaweza ukasema mimi hapana, mimi sifanyi, lakini Mungu atakukumbuka. Kwa ndugu zangu Waislamu, ni zidi yako. Umekunywa pombe, ni zidi yako. Umewatapeli watu, ni zidi yako. Na mnaona katika bio nambari, katika ma WhatsApp manini, kuna watu wanaotapeli watu. Hauwezi kuwa umenyoka ukaingia katika hii dosari. Ni lazima tu kuna vitu na sera za watu na historia zitarudi. Ndio juzi juzi nadhani nyote mliona katika bio nambari, wakawagusi tena majina yao. Jamani, tulitapelewa, mtawakuta fasi fulani watu wa... Hii ndiyo hali ambayo iko Burundi. Hauwezi kuwa mlinganiaji bora ukatoa mlinganiaji mbaya, ni lazima ya kuepuke mapema. Lakini ukiwa mlinganiaji mbaya utatoa vibaya. A'udhu billahi minash shaitani rajim, walladhi khabutha la yakhruju illa nakida, kilichooza hakitoi kizuri, kinatoa kibaya kile kile.
Kwa ndugu zangu, mtu anaweza akasoma Qur'ani ikawa hoja kwake au zidi yake. Wa idha arafa al-abdu dhalika al-Qur'an, wa idha arafa al-abdu, binadamu mja wa Allah akijua hivyo, la budda yarifa mata yakunu al-Qur'an hujjatan lahu, lazima ajue wakati gani Qur'an inakuwa hoja kwako na wakati gani Qur'ani inakuwa hoja zidi yako, kwa sababu ukipindisha chochote, wallahi Qur'ani inakuwa hoja zidi yako. Waislamu watukufu, wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume alifanya ihram, alihirimia nafasi inaitwa Dhul Hulaifa, ndio aliweka mikati ya mtu akitaka kufanya hija, mtu wa Madina anasimama hapo, ndio anaweka. Akaja mtu huyo huyo wakati wa Imam Malik akasema, mimi nataka nihirimie ndani ya msikiti wa Mtume. Yaani msikiti wa Mtume ni kama mfano hapa barabara ya 13. Kisha Dhul Hulaifa inaweza kuwa Kinama. Unaona Kinama? Inaweza kuwa Kinama. Akasema mimi nataka nihirimie nitoke hapa nipate baraka kwanza humu, kwa sababu ukisalia sala mle ni elfu swala sawa ni ya sunna au ya faradhi, kama jinsi wamesema jamaa hii fuqaha. Kwa mimi nataka nianzie hapa hapa. Imam Malik akamwambia, wallahi ukianzia hapo umefanya bid'a. Mtume alianzia Dhul Hulaifa, simama hiyo hiyo nafasi, simama hiyo hiyo nafasi. Kwa ndugu zangu Waislamu, haya yote ni kuonesha kuwa Qur'ani inaweza kuwa au sunna au dalili inaweza kuwa hoja kwako au zidi yako. Hata yafala al-awwal wa yatruka athani, mtu afikia kufanya cha kwanza ambayo ni hoja kwako, ukifanya utimize yale ambayo Qur'ani inayataka, au hoja zidi yako uyaache, wachane na yale ambayo Qur'ani imekataza sunna za Mtume Muhammad. Qala Qatada rahimahullah, Qatada Mwenyezi Mungu amrehemu amesema, lam yujalis fi hadha alqur'ani ahadun illa qama anhu biziyadatin au nuqsan. Ndugu zangu, Qur'ani hakuikaa yoyote na mtu wa Qur'ani isipokuwa amesimama, ameingiza, amezidisha kitu au amepunguza kitu. Kivipi? Ima umezidisha imani au umepunguza maasi katika yale ambayo Mwenyezi Mungu kayakemea. Ndugu zangu, qala ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wa idha ma unzila suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi iman. Aya sura ikiteremka, katika wao wanazungumza nani ambaye hii sura imemzidishia imani. Fama alladhina amanu fazadatum imanan wa hum yastabshirun, waliomwamini Allah iliwazidishia imani na ilhali wana furaha katika hilo jambo. Wama alladhina fi qulubihim maradun, waliokuwa na maradhi katika ugonjwa wao. Waislamu, maradhi, maana maradhi kitu chochote kikizungumzwa ni lazima ushtuke tu, lazima ushtuke, wanazungumza mimi au sio mimi? Wale ambao wana maradhi, fazadatum rijsan, hiyo sura imewazidishia uovu na uchafu, ila rijsihim, katika uovu wao. Waqalu wamatu wa hum kafirun, na wamekufa na watakufa na ilhali ni makafiri. Na hapa ndipo Waislamu, kila kitu, dhambi ikiwa ndogo usioni kuwa ndogo kwa kuifanya, kwa sababu Mtume amesema idha adhnaba al-abdu nukita fi qalbihi nuktatan sauda, mtu akifanya dhambi katika nafsi yake wanaweka nukta moja nyeusi, akirudi tena wanaweka nyeusi nyeusi, mpaka roho inakuwa nyeusi, inakuwa kama kikombe kimegeuzwa. Mtume akasoma kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, waambie wamepigwa mihuri katika nafsi. Na ndio maana hawataki kusikia, unawaambia hawasikii, unawaambia hawasikii, na hatutaacha kuambia. Wao walifikiria kuwa tutaacha, hatuachi, hatuwezi tukaacha. Hali ni bado haijaanza kabisa. Tutawaambia mpaka siku wataacha maovu, wataacha kutupeleka katika yale ambayo sheria haiaridhi na yale ambayo yamekatazwa ndani ya sheria aliyokuja nayo Rasulul Umma wa Sayyidul Thaqalain. Wa idha aradta an ta'rifa mata yakunu alquran hujjatun laka au alayka, ukitaka kujua sasa wakati gani Qur'an inakuwa hoja kwako au zidi yako, fayalzamuka an taarifa almaqsuda min inzali alquran, lazima ujue Qur'an imeteremka kwa sababu gani. Ujue Qur'an imeteremka kwa sababu gani? Maana Qur'an imeteremka ikisema maasi miache na ikisema amri mzifuate, ndio malengo ya Qur'an. Wakati tunazungumza mathalan, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilimteremkia aya ya tahwilul kibla, kibla kubadilika, akamtuma mjumbe, nenda uambie kama kibla kimebadilika. Walivyokwenda Masjid Quba, alipofika wako wanasali swala ya dhuhuri, mnanifuata vizuri, waqila salatu al-asr, wanasema ni swala ya dhuhuri, wengine wakasema swala ya alasiri. Ilikuwa salatu rubaia, ilikuwa sala ya rakaa nne. Wako ndani ya sala, sikilizeni Waislamu, wako ndani ya sala, imamu akaambiwa kibla kimebadilika. Waislamu hapo hapo akafika anabadilika. Waislamu, kama ingelikuwa inawezekana, si wangesubiri? Si wangesubiri? Eti watu eti tusubiri, tusubiri, tusubiri mpaka lini? Tusubiri mpaka lini? Ukiuliza muda gani hatujapata hilo jibu. Mpaka lini? 2000 na ngapi? Na 37, 2050 tutakuwa tuko hai. La ilaha illa Allah. Qad kuntu a'dhuru fi safahati ahla fa'jab bima ta'ti bihi al-ayyam falyawma a'dhuruhum wa a'lamu annama subula ad-dalalati wal huda aqsam. Waislamu, nazala al-Qur'anu liyumala bihi, Qur'ani imeteremshwa kuifanyia kazi tu, ndo Qur'ani imeteremshwa. Falqur'anu fattakhadha an-nasu min inzali al-Qur'an. Qala al-Hasan al-Basri rahimahullah, inma nazala al-Qur'anu liyumala bihi, Qur'ani imeteremshwa kuifanyia kazi. Fattakhadha an-nasu qira'atahu amalan, watu wamefanya kuisoma Qur'ani iwe kazi, kusoma Qur'ani iwe kazi. Ay annahum iktasaru ala tilawa wa taraku al-amal, wametosheka tu na kuisoma Qur'an wakaacha matendo ya Qur'an. Waislamu, kuisoma Qur'an sio kuihifadhi fakat, ndio malengo yale ambayo yako ndani ya Qur'an yafanyiwe kazi. Lakini la naktasibu, tusitosheki tu na kusoma aya, la bali hii aya tuiweke katika vitendo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, falquranu anzala Allah unzila lil'amali bihi min al-aqaid wal-ibadat wal-haram wal-halal fayakunu al-mar'u min ahlihi idha amila bihi. ولهذا في الحديث قال يؤتى بالقرآن يوم القيامة وأهله الذين كانوا يعملون. Waislamu, Qur'ani imeteremshwa kuifanyia kazi katika itikadi. Ikija katika itikadi, hapa ndipo hatutazami mtu, tunatazama umeifanyia kazi wala la. Sasa wewe ukiwa shekhe wowote na vyeo vyako umeifanyia kazi hii itikadi, wewe uthubutu tu igusi itikadi. Itikadi kama ukiigusi, hapa ndipo utaambiwa, hata kama utakuwa sijui ni kiongozi na jumuiyatul qitati wal kilab. Kwa hiyo lazima uambiwe, uwe kiongozi uwe nani, sijui uwe mkoa wako, si hatujui hivyo, wewe fanya tu kazi na Qur'an. Wewe ukibadili sasa hiyo itikadi, sasa hapa utaambiwa wala hakuna hoja yoyote ambayo unaweza ukaileta. Wal ibadat, na ibada, lazima tuifanyie kazi ibada. Wal haram, haram na halal, tuambie watu haramu, hii ni haramu na hii ni halal. Fayakunu almar'u min ahlihi idha amila bihi, watu wafanyie kazi, binadamu afanyie kazi awe katika watu wa Qur'ani pindi anayoifanyia kazi. Unakuwa mtu wa Qur'ani pindi unaifanyia kazi Qur'ani, pindi unaifanyia kazi Qur'ani ndio unakuwa mtu wa Qur'ani. Walihadha qala fi alhadith, na hivyo alisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake, yu'ta bilqur'ani yawm alqiyama, Qur'ani itakuja, italetwa siku ya kiyama, wa ahlihi, na watu wake. Ni watu gani? Alladhina kanu ya'maluna, ambao walikuwa wanafanyia kazi hii Qur'an. Falladhi ya'malu bilqur'an, yule ambaye anafanyia kazi Qur'an, huwa min ahlihi, ni katika wale ambao ni watu wa Qur'an. Amma alladhi yasma'u ayati wa yaqra'uha, yule ambaye anasikia aya kisha akazisoma, wala ya'malu biha, hakuzifanyia kazi, la yakunu min ahliha, hawezi kuwa katika watu ambao ni ahli Qur'an, watu wa Qur'an.